Ndugu zangu wafanyabiashara, kabla sijajielekeza katika kueleza hatua muhimu ambazo zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa na TRA na serikali kwa jumla ili kuboresha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari, naomba mniruhusu nitumie fursa hii kupongeza jitihada kubwa ya kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini zinazofanywa na zinazoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani sote tumekuwa mashahidi wa kuona jinsi serikali yetu inavyoendelea kuweka mazingira wezeshi ambayo yanaendelea kuvutia uwekezaji pamoja na kushamiri kwa biashara katika sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu. Ni wazi kwamba kuboreshwa kwa mazingira ya biashara, uwekezaji na ulipaji wa kodi kwa hiari kulikofanywa na chini ya uongozi wa imara wa rais wetu kumepelekea kukua kwa biashara na kuongezeka kwa mapato ya kodi hapa nchini. Kwa mfano, makusanyo ya kodi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita yameongezeka kutoka kiasi cha shilingi trilioni 18.14 katika mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 22.2 katika mwaka wa fedha wa 21/22. Aidha, katika mwaka wa fedha uliopita wa 2022/2023 jumla ya shilingi trilioni 24.1 zilikusanywa ambazo sawa na ongezeko la takriban asilimia 8.3.